Na kuinua mikono, huyo ndio Bwana Mshindo Msolla bwana. Kilele chake tarehe 29. Hivyo basi wananchi wote wa Yanga katika nchi yetu ya Tanzania, mkoa wa Katavi.
Tunawategemea sana nyinyi viongozi wa kitaifa, kwa maana nyinyi ndio dira ya kuiongoza klabu yetu. Na niseme tunafurahishwa sana na matokeo, lakini tunaumizwa sana na kukosa vikombe, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo kwa kuwa tunaenda kwenye msimu mpya wa kuanza kwa ligi, tunaomba viongozi wetu mjipange vizuri, na sisi wanachama huku tuko tayari kutoa sapoti yoyote kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri na hatimaye kuchukua vikombe vyote kwa msimu huu.
Timu inajengwa, tuwape nafasi viongozi na kocha wetu na wadhamini watengeneze timu. Tusianze mechi ya kwanza tu makelele. Na juzi kocha amesema anahitaji siku ngapi dokta? 90. Sasa yule ni mtaalamu, tumfate mtaalamu anasema siku 90. Sio kwanza mechi ya kwanza tu tunaanza lawama. Baada ya hapo naomba uongozi mumkaribishe dokta.
Nimemwendesha mwenyekiti toka airport, akaniuliza hapa kuna uwanja? Mmemwelewa eh? Akauliza hapa kuna uwanja? Mmeelewa maana yake? Kwa hiyo kaeni mkao wa kula.
Yanga mkoa wa Katavi limezinduliwa leo na mwenyekiti wa Yanga Taifa ndugu Mbwette Mshindo Msolla tarehe 24 mwezi wa 8 2021. Daima mbele, nyuma mwiko.
Kwamba usajili ambao tumeufanya na nyinyi wenyewe ni mashahidi, hali itakuwa ni tofauti. Kwa hiyo tutakuwa na shughuli zetu, kuonesha waombeni tu tuendelee na umoja, tuendelee kuisaidia klabu. Inapotokea kuna bahati mbaya imetokea, tuwe kitu kimoja. Na nimefurahi sana mzee wangu pale Idi Kimanta aliyesema yeye hajali matokeo. Tusiwe Yanga matokeo, tuko pamoja. Ipende Yanga kwa dhamira. Na Jumapili ambayo ndio siku yetu ya mwisho ya kilele cha mechi, tutakuwa na mechi na Zanaco. Na safari hii tumejipanga kuliko mwaka jana. Sio mwaka jana mliona. Mwaka jana uwanja ulijaa mpaka ibidi tufunge saa 9. Na tuna imani mwaka huu pia uwanja tutajaza na utafungwa kwa sababu ya matukio ambayo tumeyapangilia. Kila mwaka tunabadilisha aina ya matukio. Kwa wale ambao watapata nafasi ya kuja Dar es Salaam tunawakaribisha toka uwanja ujae. Lakini tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba kutakuwa na matukio kuanzia asubuhi mpaka saa 3 usiku. Tukio la mwisho kubwa itakuwa ni hilo la kutambulisha wachezaji pamoja na mechi yenyewe na ujio wa Koffi Olomide ambaye atakuwepo uwanjani. Nadhani kati ya leo na kesho mtaanza kuona matangazo akizungumza mwenyewe kwamba anakuja siku ya wananchi.